الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، المعروف بأسمائه وصفاته، أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى بسيرته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال حبيبنا محمد السيد الخلائق والبشر: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ahibba fillah, tukiwa tunaendelea na darsa yetu la Mahatu Mujiza fi ilmi tauhid, na wiki iliyopita tulizungumzia kumpenda Allah tabaraka wa taala na tukaeleza ayat, vile vile tukataja katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukataja tukasema miongoni mwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni Muislamu kujitahidi katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo katika nukta ambayo tutaanza nayo katika kitabu chetu hichi, tutaanza na nukta inayosema hukmu hubbillah wa rasulihi wa kaifiyatiha wa alamatiha, hukmu ya kumpenda Allah na mtume wake na kaifia yake na namna yake na alama yake, ambayo haya ni mambo ya msingi sana na ni mambo muhimu sana, kwa sababu wengi katika Waislamu husema kwamba mimi nampenda Allah, mimi nampenda mtume, lakini ikawa kumpenda kwake ni kumpenda kwa maneno kunakokhilafiana au kunakotofautiana na matendo. Kwa hivyo lazima tujue hukumu gani ambayo ndiyo ya kumpenda Allah na mtume wake na ni namna gani. Unaposema wewe wampenda Allah, kaifia yake ni namna gani na ni ipi alama ambayo itakuwa inaonekana kama ni kweli wewe unampenda Allah tabaraka wa taala. Shekhe Allah muhifadhi, katika nukta hii anaanza kusema hukmu mahabbatuhum alwujub. Kwanza, hukumu ya kumpenda Allah na kumpenda mtume, hukumu yake ni wajib. Wajib maana yake ni lazima. Kumpenda Allah na kumpenda mtume ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kwa kinyume chake, asiyempenda Allah na asiyempenda mtume huingia kwenye makosa na huingia kwenye madhambi. Wa kaifiyatu hadhihi almahabba, na namna ya kumpenda Allah. Kwanza ni wajib, ni lazima kumpenda Allah na ni wajib kumpenda mtume. Wa kaifiyatu hadhihi almahabba, na namna ya kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtithalu liawamirillah, kwanza ni kufata maamrisho ya Allah, wajtinabu nawahiyati, na mtu kujiepusha na kila makatazo aliyoyakataza Allah. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la ajabu ikiwa mtu atasema, oh, mimi nampenda Mungu bwana na nampenda mtume, lakini kwenye amali, kwenye yale matendo, wewe unamkhalifu Allah. Allah amekuamrisha jambo, wewe unalikhalifu, itakuwa wewe si kweli kwamba unampenda. Ha? Mwenye kumpenda anayempenda humtii kwa kila analomwamrisha. Asema wa taqdimi amri llahi wa rasuli, vile vile mwenye kumpenda Allah na mtume wake Hutanguliza amri za Allah na mtume wake kuliko amri za mwingine. Amri za viumbe zinakuwa nyuma yake. Amri yake ya kwanza inaitanguliza amri ya Allah na mtume wake, ala amri man siwahuma, juu ya amri ya wengineo asiyekuwa Allah na asiyekuwa mtume. Hichi ni kipimo muhimu. Je, unapokuwa mbele yako kuna amri mbili za viumbe na amri ya Allah au ni amri ya mtume, ipi unayoitanguliza? Wa alamatu hadhihi almahabba, na alama ya kuonesha kwamba wewe unampenda Allah, alla yakuna fi mahabbati tabi'an lihadhi nafsi wa shaitan. Inatakiwa ya kwamba katika kumpenda Allah huhakikishe ya kwamba kama ni kweli wampenda Allah na mtume, uhakikishe ya kwamba nafsi yako huko tayari kuifata nafsi yako na huko tayari kumfuata shaitani. Bali yakunu hubbuhu dairan ma'al haqq, bali mwenye kumpenda Mungu kikweli siku zote mapenzi yake hutembea kwenye haki. Akiona aya inamwamrisha yuko tayari kuifata, akiona hii ni hadithi ya mtume imemwamrisha yuko tayari kufata, akiona aya imemkataza yuko tayari kukatazika, akiona hadithi ya mtume imemkataza yuko tayari kukatazika. Lakini leo tuko tofauti sisi, eh? Sisi tuko tofauti sana, hasa wale wanaodai kwamba sisi twampenda mtume, sisi twampenda Allah tabaraka wa taala. Awamiri za Allah wameziweka kando, awamiri za mtume wameziweka kando. Kwa hivyo mwenye kumpenda Allah siku zote anaishi pamoja na haki ambayo ni Qur'an na Sunna. Haithu dara, popote haki inapotembea yeye yuko nayo. Fayuhibbu lillah, yuwapenda kwa ajili ya Allah. Wayubghidhu lillah, na anachukia kwa ajili ya Allah. Wayu'ti lillah, akitoa cha kutoa kwa kupeana hupeana kwa ajili ya Allah. Wayamna'u lillah, na anazuilia kwa ajili ya Allah. Haya ndiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah. Wayafalu lillah, na akilifanya tendo lolote analifanya kwa ajili ya Allah. Wayatruku lillah, na anawacha kwa sababu ya Allah, haji kwa sababu ya viumbe wala hafanyi kwa sababu ya viumbe. Ikiwa Muislamu atalifanya jambo la kiibada na analifanya kwa sababu ya viumbe, wamuone fulani yuwafanya, wewe si kweli kwamba mpenda Allah na si kweli kwamba mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakiwa mwenye kufanya afanye lillah, na ikiwa la kuachwa uliache lillah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Asema Sheikh, faman fa'ala hadha, yoyote mwenye kuyafanya haya tuliyoyataja hibba, ikawa wewe unalolifanya walifanya kwa ajili ya Allah na unaloliacha unaliacha kwa ajili ya Allah, Hukimbii msikiti fulani isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Kuna watu wacha kuswali kwenye msikiti fulani kwa sababu ya fulani, yaani mtu anashindwa kuingia kwenye msikiti fulani kwa sababu ya fulani. Kwa hivyo analiacha la kheri, lakini sio kwa kuwa analiacha kwa sababu ya kuchunga la Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni matamanio yake. Muislamu hatakiwi kuwa na misimamo hii. Asema faman fa'ala hadha, yoyote mwenye kuyafanya haya tuliyoyataja, ikawa anapenda kwa ajili ya Allah, anachukia kwa ajili ya Allah, anapeana kwa ajili ya Allah, anazuilia kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya Allah na anaacha kwa ajili ya Allah, dhaka halawatal iman, huyo ndio ataionja ile ladha ya iman, kwa sababu imani ina ladha yake. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radha Allah zimfikie asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi, mambo matatu mtu akiwa ndani ya mambo matatu hayo, wajada bihinna, atapatwa kwa mambo matatu hayo, halawatal iman, ladha ya iman. Mambo matatu ukiwa nayo utapata ladha ya iman, utapata ladha ya kuwa kwamba wewe ni mu'min. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, An yakuna Allahu wa rasuluhu, jambo la kwanza awe Allah tabaraka wa taala na mtume wake, ahabba ilayhi, yuwapenda zaidi, yani unampenda Allah zaidi na unampenda mtume zaidi, mimma siwahuma, zaidi kuliko wengine mbali na hao. Yani mapenzi yetu yanatakiwa yawe juu ya kumpenda Allah na kumpenda mtume kuliko kila kitu, kama walivyokuwa sahaba ridwanullahi ta'ala anhu. Watu walikuwa wako tayari maisha yao yapotee lillah, wako tayari maisha yao yapotee kwa sababu ya kumlinda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wa leo twasema twampenda mtume, lakini twasimama nambari 1 katika kuharibu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko watu wa kwanza nambari 1 katika kuharibu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu azungumza kwa mdomo tu, nampenda Allah, nampenda mtume, lakini asimama katika kutangaza bid'a, asimama katika kutetea bid'a, asimama katika kutoa hela zake ili bid'a itangazwe. Nafikiri katika muhadhara uliopita tuliwahi kutaja nukta ya mmoja katika maduat wa kutoka katika hizo Jaziratul Arab ambaye asema kwamba mpenda mtume, lakini kwenye kauli zake akasema sisi tumekatazwa ihtifalu bil maulid na hawa wenzetu, wakikusudia wale wanaoitwa mawahabi, yani ahlus sunna wal jamaa, wanatukataza tusisherekee ihtifal bil maulid nabii, tusisherekee hafla ya kumsherekea mtume. Hakuna nasi yenye kukataza hilo, lakini hata kama itakuweko nasi kutoka kwa mtume, kuna hadithi yatoka kwa mtume imetukataza, tutasherekea hivyo hivyo. Sasa huko ni kumtukana mtume, wala sio kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mtume ni kumuiga Rasulullah. Mavazi yake alikuwa akivaa vipi, muonekano wake, muamala wake yeye na wake zake na watoto wake, muamala wake katika msikiti wake, muamala wake na majirani zake, muamala wake na masahaba zake. Ndiko kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda mtume hakuna wakati maalum. Kumpenda mtume hakuna wakati maalum. Hatuwezi tukasema kwamba Waislamu wawe na mwezi maalum wa kumpenda mtume. Hatumpendi mtume mpaka wakati wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita ndio mfungo mwezi wa kumpenda mtume peke yake, itakuwa tukosea. Mtume atakiwa kupendwa kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, mwaka mzima tumpende mtume, tumtaje mtume, tumsifu mtume, tumsalie mtume na tumuige mtume na tueleze akhbari zake, siari yake, shamaili zake. Huko ndiko kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunatakiwa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwa na mambo matatu haya, la kwanza, Allah umpende zaidi na mtume umpende zaidi kuliko kitu chochote. Kisha asema la pili, wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mwenzake hakumpenda isipokuwa ni kwa sababu ya Allah. Hukumpenda mwenzako kwa sababu pengine mbosi wako akuangalia kitu, kwa sababu ya kukuangalia kitu kile ndio wampenda. Umpende lillah. Hili ni jambo la pili, mahabbatu almu'minun ba'dhuhum ba'd, waumini kupendana wao kwa wao. Ukiwa nalo hili utapata ladha ya imani. Ukimpenda mwenzako kwa ajili ya Allah utapata ladha ya imani, bila kuangalia kabila lake, bila kuangalia nasabi yake, bila kuangalia aradhi yake, cheo chake. Madamu ni muumini mwenzako ukawa unampenda lillah. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an yakraha, mu'min achukie, an yauda fil kufri, kurudi kwenye ukafiri, yani kufanya mambo ya kikafiri, kama yakrahu, kama vile anavyochukia an yuqdhafa bihi fi nar, kurushwa ndani ya moto. Yani uchukie maasi ndani ya roho yako, uchukie ukafiri ndani ya roho yako, kwa sababu kupenda ukafiri na kupenda maasi ni katika alama za unafiki. Kupenda maasi na kupenda ukafiri au kuwapenda makafiri kuliko kuwapenda waumini, hiyo ni dalili na alama ya unafiki. Kwa hivyo mambo matatu ukiwa nayo, Unapata ladha ya imani, umeionja ile ladha ya imani. Sasa ni sisi tujiulize, je, huyu mtume twampenda kweli? Sisi kwa sisi twapendana? Waumini kwa waumini wanapendana? Na je, tunaochukia au tunachukia ukafiri na maasi kama vile mtu anavyochukiwa kurushwa ndani ya moto? Ikiwa hili umelipata jawabu lake ya kwamba roho yako iko hivyo, basi wewe umepata taladhudh, umepata ile ladha ya imani. Lakini ukiangalia hayo yote ambayo tumeyataja yamekuwa na mukhalafati kwetu, yamekuwa twenda kinyume nayo. Siku hizi watu hawapendani, waumini kwa waumini wamekuwa ni aada, watu wanatukanana, watu hawaheshimiani, maneno machafu, si nje mpaka kwenye misikiti. Huyu amtukana yule na yule amtukana yule. Sheikh anasema walhikmatu min ikhtisasi hadhihi al-ashya'i thalatha, na hekima ya mtume kuyahusisha mambo haya matatu niliyoyataja kwenye hadithi hii, bihalawati al-iman, ya kwamba mambo matatu haya ukiwa nayo utapata ladha ya iman. Liannaha, ni kwa sababu unwanu kamali al-iman, ndiyo unwanu ya kukamilisha iman. Arkanu al-iman ni ngapi? Sita, sio? Ya kwanza kumwamini Allah, na ya mwisho ni kuamini al-qadar. Tufahamiana al-qadar khairihi wa sharrihi. Na imani ina shuabi zake, ina vitengo vyake vingi sana. Imani ina vitengo vyake vingi sana, lakini unwani yake pale juu ni haya mambo matatu. Kwanza, mtu awe ana upendo wa kweli kati yake yeye na Allah. Pili, uwapende waumini wenzako. Tatu, uchukie kuingia kwenye maasi, kuingia kwenye ukafiri, kama vile mtu anavyochukia kurushwa katika moto. Ndio Shekhe anasema haya mambo matatu ni unwan, ni heading ya imani. Kisha akasema almuhsilu litilka ladha, kwa sababu unwani hii ndio yenye kukupelekea upate ile ladha ya imani. Idh la yatimu imanu almar'i, kwa kuwa haitimii imani ya mtu hata yatamakkana fi nafsihi, mpaka amakinike mtu katika nafsi yake, anna almun'ima bidhati huwa Allah, kwamba mwenye kuneemesha kwa kweli ni Allah, wala mani', wala hakuna mwenye kuzuilia kwa hakika isipokuwa ni Allah, wala manih, hakuna anayetoa fursa za kufanikiwa kwenye jambo isipokuwa ni Allah, illa huwa rabbul alamin, isipokuwa ni yeye Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo katika nukta hizi ambazo tumezisoma, nafikiri tumeyataja mambo mengi kwa pamoja. Jambo la kwanza nataka tulirudie na tuliweke kwenye akili yetu. Lau utaulizwa leo ni ipi hukumu, kwa sababu kuna ahkamu sharia la khamsa, hukumu za Uislamu ni tano. Kuna hukumu ya wajib ambayo ndugu yake ni faradhi. Alwajib wal fardhi shay'un wahid. Kuna na sunna, kuna na makruhu, kuna na haramu, kuna na mubah. Uulizwe leo ni ipi hukumu ya kumpenda Allah, uchague katika haya mambo matano, utafaa kuchagua hukumu ya kwanza, wajib. Manake ni lazima. Lau hutompenda Allah, wewe utakuwa unaandikiwa madhambi. Usipompenda mtume unaandikiwa madhambi. Hili ni jambo la kwanza katika hizi nukati tulizozisoma. Nukta ya pili, kaifia, namna ya kumpenda Allah na mtume. Namna gani itaonekana kwamba wewe wampenda na namna gani utathibitisha ni kweli wampenda Allah na mtume? Al-imtithalu liawamiri wajtinabu nawahi, ni kufata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Nukta ya tatu ambayo iko kwenye mazungumzo haya ni kwamba alama ya kuonesha kwamba wewe wampenda Allah tabaraka wa taala, hauko tayari, Muislamu hayuko tayari kufata matamanio yake na nafsi yake na kumfata sheitani kuliko kumfata nani? Allah, na kumfata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama ya kwamba wewe unampenda Allah. Na tuchukue tu mifano ya kikawaida. Kuna mpira leo mathalan, tuchukue mfano huu kwa sababu wengi katika Uislamu ni wapenzi wa mpira.
Sasa hivi kuna mpira wa tuseme mpira mkali kabisa, pengine timu za Ulaya, Arsenal, sio Arsenal, Manchester, hawa ni maasimu wakali. Alafu mpira ule wachezwa saa 2 kamili, wachezwa saa 2 kamili. Saa 2 kamili ndiyo sala ya isha yakimiwa, ili upate jamaa ni uje saa 2 kamili. Huku wataka kwenda kuangalia mpira saa 2 kamili Arsenal na Manchester. Na siku hizi kuna na mambo ya kubeti pia ya haramu, manake mpira wenyewe unakupelekea unalifanya la haramu. Huo mpira wenyewe uko kwenye haramu, kisha wakupelekea kulifanya kubwa la haramu la kufanya kamari. Mpira ni saa 2 kamili na sala ni saa 2 kamili. Sasa upime moyo wako, mimi kweli napenda mpira, je, nitakwenda kuswali jamaa ama nitakwenda kuangalia mpira? Ikiwa moyo utakwambia uende ukaangalie mpira, wewe alama ya kumpenda Allah na mtume huna, kwa sababu alama ya kumpenda Allah na mtume ni kuliacha lile ambalo halina msingi wowote, alafu ukalishika lile ambalo lina msingi ambao nani? Ni Allah na mtume wake. Ndio Sheikh anasema katika alama ya kumpenda Allah uhakikishe kwamba huwezi ukafata matamanio ya nafsi yako na ukamfuata sheitani ukaacha awamir Allah. Na hapo ndio mara nyingi sisi tunafeli, tunafata matamanio ya nafsi zetu na tukaacha awamir za Allah tabaraka wa taala. Nukta ya pili, Sheikh anasema maana tahaqquqi tauhid al-uluhiyya, maana ya kuhakikisha tauhidi ya ibada. Maana ya kuhakikisha tauhidi ya ibada. Twaweza jiuliza, hapa nyuma tumesoma hukumu ya kumpenda Allah, na tukasema katika kumpenda Allah jambo la kwanza ni wewe udhihirishe kufuata maamrisho yake na ujiepushe na makatazo yake. Katika kufuata maamrisho yake ni ibada, na ibada inaingia kwenye tauhidul uluhiyya. Ibada inaingia kwenye tauhidul uluhiyya. Ndio Shekhe hapa akaeleza uhakika wa tauhidul uluhiyya, akasema sarfu jamii ibadati lillah, ni kuzipeleka ibada zote kwa ajili ya Allah, wal ikhlas lahu, na kuwa na ikhlas kwa ajili ya ibada hizo kwa ajili ya Allah, fiha, ndani yake, bighairi shaibati min shawaibi shirki, bila kuingia chembe chembe yoyote ya shaka, au takhlisihi wa tasfiyatihi min shawaibi shirki wal bid'i wal maasi. Au tuweza kusema vile vile ni kutakasa moyo wako na kusafisha kutokamana na chembi chembi za ushirikina na bid'a na maasi. Hii ndiyo maana ya kuhakikisha ibada. Yaani siku zote Muislamu ikiwa anataka ibada yake iwe murua, iwe vizuri, iepushe na ushirikina, iepushe ibada yako na bid'a. Tuelewana? Iepushe ibada yako na bid'a. Siku moja nafikiri tulipokuwa tuko kwenye jalsa ile kabla isha, ilikuwa tunafundishana adabul mashi ila salat. Mmoja wetu hapa aliuliza, ustadh, sisi tumezoea katika mafunzo tuliyofundishwa tangu zamani tukienukia, tukitaka kuswali lazima tutie nia kwenye swafu pale, nasema nawaitu usalli mathalan salat al-maghrib, nawaitu usalli fardha salat al-maghrib thalathu rak'at imaman wa ma'muman, Allahu akbar. Hukumu yake vipi? Akasema hukumu yake hii ni bid'a. Hii hukumu yake ni bid'a. Mmoja akasema lakini watu wengi walikuwa wakisema hivyo miaka mingi, watu walikuwa wakienukia na mifumo hiyo. Je, ibada zao zitakuwa hazikubaliwi ama hazikukubaliwa? Ibada zao zitakuwa zimekubaliwa kwa kuwa wao walifanya, walikuwa maskini Hawajui. Lakini kulifanya jambo la bid'a kwenye ibada na unajua kwamba ni la bid'a, kuna uwezekano ibada ikakosa kukubaliwa kwa sababu umeongeza, umezidisha kitu ambacho hakijafundishwa na Uislamu. Kisha kukaja swali, kwani kutakuwa na ubaya gani? Kwa sababu mimi nimehudhurisha ile nia. Sasa ubaya ni hii kaida ni muhimu ambayo tunaisoma. Ibada mtu anatakiwa aipeleke kwa Allah, jambo la kwanza. Jambo la pili, uitakase ibada yako, uisafishe na shirki ya aina yoyote, ikiwa ni shirki kubwa ama ni shirki ndogo. Vile vile uhakikishe ibada yako umeepusha na bid'a. Bid'a ya namna yoyote hakikisha huingizi kwenye ibada, kwa sababu ibada ni taukifia. Ubaya wa kuweka bid'a kwenye ibada ni kwamba ni kana kwamba wewe umesema kumwambia Allah na mtume wake kwamba nyinyi hamkukamilisha. Kwa hivyo sisi tunaona usawa ulikuwa ni huu. Na ikiwa utaongeza, unaonaje siku ya kiyama uitwe na Allah uambiwe haya mafunzo uliokuja nayo ambayo sisi hatukukufundisha, mpelekee yule aliyekufundisha umlipe, utampelekea nani? Nani atakulipa? Nani atatulipa siku ya kiyama? Na mlipaji ni Allah Ad-Dayyan, mwenye kulipa madeni ya watu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kiyama tutampelekea nani? Kwa hivyo mtu anatakiwa ibada yake itakase, vile vile wal maasi na maasi. Kisha Shekha akasema ibada ni nini? Al-ibada, ibada ismun jami', ibada ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kila analolipenda Allah, wayardahu, na analoliridhia Allah. Hii ni kaida muhimu sana. Min al-aqwali, katika maneno, wal a'mali, na vitendo, albatina, vya ndani, wadhahira, na vawazi. Narudia tena hii kaida kwa sababu mara nyingi sisi tunachanganya mambo. Kwa kuzijua ibada ni nini, inakuwa ni usahali wa kufanya mambo yetu. Ibada ni jina lililokusanya kila analolipenda Allah. Kwa hivyo jambo asilolipenda Allah haliwezi kuingia kwenye ibada. Nukta ya kwanza, ibada ni nini? Ni kila analolipenda Allah. Kwa hiyo asilolipenda Allah tabaraka wa taala haliwezi kuingia kwenye ibada. Bid'a ni katika vitu havipendi Allah. Kwa hivyo hii bid'a haiwezi kuingia kwenye ibada. Mtu asianze kuleta mustalahati nyingine baadaye akasema si kuna bid'atu hasana, bid'atu sijui dhalala, sijui. Hayo mambo tuweke kando kwanza. Bid'a asili yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haipendi, kwa ushahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatamka hayo na akasema kila bid'a ni upotevu na kila upotevu kwa uko motoni. Haya, wayardhahu, na analiridhia. Kwa hivyo ibada sharti Allah aipende na iridhie. Kwa hivyo ikiwa umelifanya jambo na Allah hajaliridhia, hilo haliwezi kuwa ni ibada. Kisha ibada inaweza ikawa ni katika maneno na katika vitendo. Na ibada kuna albatina, kuna ibada nyingine sisi hatuzioni na kuna nyingine zinaonekana. Kwa mfano kama takwa ni ibada na huwezi iona kwa mtu, sawa? Ikhlas ni ibada, huwezi iona kwa mtu. Khauf, arraja, hizi ni katika ibada. Khashya huwezi iona kwa mtu, iko ndani ya moyo. Mtu aweza kuonekana kwa mandhari ya nje, hadha rajulun salih, ni mtu mwema, lakini ndani ya roho yake yajijua mwenyewe. Tafahamiana? Na ndio maana kukawa kuna viumbe wanaitwa munafiqun. Manake munafik ala dhahiri huwa muslim, kwa uwazi anaonekana muislamu, lakini fi qalbihi kafirun, ni kafiri moja kwa moja. Sheikh akasema falibadatu fil islam mafhumuha wasi', maelezo ya ibada katika Uislamu au mafuhumu yake katika Uislamu, ibada ni jambo pana kweli kweli. Wanitaquha shasi', katika kulitamka kwake maana yake kupanuka. Fahiya ismun jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu, Ma yuhibbuhu Allahu azza wa jalla, ni jina lilokusanya kila analolipenda Allah na kuridhia, anayoyapenda Allah mtukufu, mimma jaa bihi fi kitabi, kwa yale aliyokuja nayo Allah kwenye kitabu chake. Wa ata bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na mtume akatuletea minal aqida, katika aqida. Aqida manake ni tauhid, Aqida ni tauhid, iman, wal ibada na ibada, wal akhlaq na tabia. Hizi zote zinaingia katika ibada. Tufahamiana? Ibada, aqida, kumtambua nani Allah, tabia, kuwa na adabu, hizi zote zinaingia katika ibada. Ndio maana siku ya Kiyama, ili tukamilishe hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ni nani aliyefilisika? Mani almuflis? Nani aliyefilisika? Umuhimu wa akhlaq. Masahaba akasema almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi tunamwona ni yule mtu laysa lahu mata'u indana, hana vyombo. Huyo bana ni mtu amefilisika, hana kitu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatia mustalaha nzuri, akawaambia almuflis ni yule mtu ambaye yati yaum alqiyama bisalat, atakuja siku ya kiyama ameswali, ambayo ni ibada, wa zakati, ametoa zaka, ni ibada, tufahamiana, wasiyama, amefunga, hii ni ibada, wa sadaqa, na sadaka alitoa, ni ibada. Lakini the same time kuna upande wa akhlaki aliharibu na janayat. Waqad shatama hadha, alisimama akamtukana huyu, wa akala mala hadha, akala mali ya huyu, sawa sawa, akafanya mambo fulani ambayo yamesababisha hizi amali zake nyingi za kiibada hazina tena mashiko, kwa kuwa huku akhlaki yake ilikuwa mbaya. Kwa hivyo hii akhlaki pia inarudishwa tena katika masaili ya ibada, kwamba bado wewe uko kwenye ibada. Baadhi suwari ibada, baadhi ya picha za kiibada ambazo mara nyingine tuweza tukaona ni jambo la kawaida, kumbe ni la kiibada. Fakullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal, kila analolipenda Allah na kuliridhia katika maneno na vitendo vya wazi na vasiri visivyoonekana, dakhilu mafhumi al-ibada, hivyo vyote vinaingia katika maelezo ya ibada. Fasalatu ibada, swala ni ibada, bal hiya min a'zami al-ibadat, bali sala ndiyo katika ibada kubwa kabisa. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza atakaloulizwa nalo, atakalohesabiwa nalo mwanadamu siku ya kiyama ni nini? Ni swala, ndiyo jambo la kwanza. Tauhidullahi azza wa jalla, kumpwekesha Allah ni katika ibada. Wewe ukaswali vizuri swala zako tano kwa siku, lakini huna tauhid. Pangine waswali lakini una kipande hapa kwenye mkono wako, lakini kisema kipande chaeleweka, kuna vipande vya fungu hapa, vihirizi. Au pengine waswali wewe una kihirizi kwenye kiuno chako, huna tauhidi shekh. Pengine waswali lakini watoto wako kila mmoja na jirizi mkononi, himaya. Ha? Kwa hivyo tauhidi ni katika ibada. Kwa hivyo sala zako pia itakuwa hazina maana yoyote. Wa adamu al-ishraki bihi, kukosa kumshirikisha Allah azza wa jalla ni ibada. Kumfanya Allah yuko peke yake, hiyo ni ibada. Itau zakat, kutoa zaka ni ibada. Saumu Ramadhani, kufunga Ramadhani ni ibada. Haju baitillahi alharam, kuhiji Maka ni katika ibada. Hizi ni picha za kiibada. Birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili pia ni katika ibada. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika ibada. Kama alivyokuja yule bwana ataka kwenda jihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kuhusu wazazi wake wawili, je, wako hai? Akasema wako hai. Akaambiwa fafihi mafajahid, nenda ukapigane jihadi kwa wazazi wako wawili. Hiyo ni ibada kubwa, nenda ukapambane katika kuangalia. Silatul arham, Kuunganisha kizazi ni ibada, silatul arham. Kwa hivyo sio ni ibada ni kuswali tu, kisha huko nyuma ya pazia wewe na wajomba zako, wewe na watu wako hamuelewani, itakuwa wewe umeifanya baadhi ya ibada na ibada nyingine umezikata. Al-infaqu ala almuhtajin, kutoa kwa wenye kuhitajia. Kisha tutakuja kuziganya baada ya haya maelezo, tutaziganya hizi ibada katika makundi manne. Kutoa kuwasaidia wanaohitajia ni katika ibada, wal masakin, na maskini, wal fuqara, ukatoa kuwapa mafukara ni katika ibada. Vile vile al-infaqu ala al-aqraba, ukatoa cha kuwapa aqraba, wale relatives wako, familia yako, ni katika ibada pia. Kuna watu wanatoa sadaka kwa watu wengine wakasahau watu wao wa nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka tonge, ukachukua tonge la chakula ukamlisha mke wako, ukamwambia mke wangu, hebu fungua kano lako hili, ukamlisha tonge la ugali, umefanya sadaka, ha? Uko kwenye ibada. Ziyaratul marid, kuwatembelea wagonjwa ni katika ibada. Alqiyamu bihuquqi al-ukhuwa, kusimama katika udugu, kutekeleza haki za udugu, udugu wa Kiislamu, fillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah. Hii ni katika ibada, kuunganisha ndugu katika iman ambao wametengana, ukautengeneza ule udugu ni katika ibada. Alkhawfu min Allah, kumwogopa tu Allah Rabbul Izzati wal Jalal, kawa una hofu ni katika ibada. Rajauhu, kuwa na matarajio mema kwa Allah ni katika ibada. Watawakkul alayhi, kumtegemea Allah azza wa jalla ni katika ibada. Kuzoesha moyo uwe na uwezo wa kumtegemea Allah, sio kiumbe, ni katika ibada. Waraghabatu ilayhi, kuwa na raghba na hamu ya kufika kwa kheri kwa Allah ni katika ibada. Asema Sheikh, kullu dhalika min alibadati alazima, hayo yote ni ibada kubwa. Falibadatu kathira, ibada ni nyingi, wa mutanawwi'a, na ziko sampuli sampuli. Faminha ma huwa min a'mali alqulub, kuna ibada nyingine zatendwa kazi na moyo, kuna ibada ni maalumu za moyo. Wa huwa ma yusamma bil a'mali albatina, hizi ndizo zinazoitwa ibada za siri za ndani. Katawakkuli ala Allah, kama kumtegemea Allah. Wewe unapokuwa na tawakkul ala Allah, hakuna ajuae isipokuwa ni wewe mwenyewe, ni kweli wamtegemea Allah ama kuna viji mambo vingine. Wakati tumetoka pamoja tukaenda kibaruani, wakati tumeenda kibaruani kutafuta, kila mmoja anafahamu zake na kila mmoja kuna vile anavyofikiria. Kuna mwingine anaamini ya kwamba mimi nisipokwenda kibaruani au nisipokuwa na hii kazi maisha yangu yamekufa kabisa. Kuna mwingine anaamini ya kwamba mimi naenda kazini, hii ni sababu, lakini arraziqu alhaqiqi, mwenye kutoa riziki wa uhakika nani? Ni Allah. Kwa hivyo mimi namtegemea yeye Allah peke yake. Warajau ma indah, kutarajia kile kilichokuwa kwa Allah. Wal khawfu minhu jalla wa ala, kumwogopa Allah. Hizi ni katika ibada za ndani. Wa minha ma hiya umuru dhahira, vile vile kuna ibada ambazo ziko wazi, mutaalliqatu bil abdan, zinaambatana na mwili. Kwa mfano kasalat, kama sala. Sala ni ibada inaendana na sawia na mwili wa mtu. Wal hajj, na haj. Wa minha ma huwa mali kazakat, kuna ibada nyingine inahitaji mali kama vile zaka. Wa minha ma huwa mali wa badani, kuna ibada nyingine inahitaji vitu viwili, inahitaji mali na inahitaji badani, mwili, kama vile ibada ya haji. Ibada ya haji hata huwezi ukaenda bila mali, kwa hivyo ni mwili wako na mali, ni vitu viwili. Wa nahwi dhalika min aksami al-ibada, na mfano ya hiyo katika vigawanyiko vya ibada, allati la taqadu takhfa ala ayi muslim, ambazo ibada hizo hazikurubii kufichika kwa muislamu yoyote. Bal anna al-ibada tashmalu kullu amrin min al-umur, Bali kila ibada hukusanya jambo miongoni mwa mambo, lakini idha akhlasta fihi niyyati lillah, lakini unapokuwa na ikhlas na ibada hiyo. Kisha akasema Sheikh, fa akluk, mpaka kula kwako, kula chakula chako wewe, taamu kuwa sharabu, chakula chako na kinywaji chako, wanaumu, hata kulala. Kulala kwako kunaweza kukaingia kwenye ibada, kula kwako kunaweza kukaingia kwenye ibada, kunywa kwako kunaweza kukaingia kwenye ibada. Kivipi? Mathalan ule chakula mathalan isha, baada ya isha ukaitisha ugali wako na kuku, ukasema mimi leo nataka nile vizuri ugali wangu na kuku kwa lengo nipate nguvu usiku nisimame nifanye qiyamul layl. Unapata thawabu kule kile chakula chako unapata thawabu. Lakini hicho hicho chakula ukatia nawaitu, kuna msichana huyo leo namlia ugali huyo na kuku huyo na njugu kama robo kilo hivi, atanitambua mimi. Hapo umetia nia, sio? Lakini nia yako ni ya kheri ya shari. Hicho chakula unapokila unapata madhambi. Sitoelewana? Kwa hivyo umetia nia kwamba mimi naenda kufanya maasi, kwa hivyo haiko kwenye ibada. Lakini waweza kula chakula na kinywaji chako hata kulala, ikawa unapumzika, lengo lako ni kwa ajili ya Allah tabaraka taala, wacha nipumzike nipate rahatul abdan, niweze kupata nguvu za kufanya ibada. Unaingia kwenye ibada. Idha qasadta bihi taqwa ala ibadati llah, ukikusudia ucha Mungu kwenye ibada ya Allah azza wa jalla, fa innahu ibadatu min alibadat, hivyo vitu tulivyovitaja vitaingia kwenye kategori ya ibada. Falumuru kama huwa muqarrar fi maqasidi sharia, mambo ni kama yalivyokaririwa katika zile maqasidu sharia al khamsa. Wa qawaidu alislam bimaqasidiha, na misingi ya Kiislamu ina makusudio yake. Wal adat, vitu vya kikawaida, normal things, issues, vile vitu tuwavifanya tu vya kawaida, kukimbia, kutia mazoezi, kuketi na wenzako, kutembea, vitu kama vile. La utatia nia ya kwamba uko kwenye ibada pia ututhabu, unapata thawabu. La utarauka baada salati alfajri uende mazoezi, pengine wasema mimi siku hizi nikisujudu, nikitaka kuenuka kutoka kwenye kusujudu nahitaji mashauri, kwa hivyo wacha nitie mazoezi. Alhasili ni kwamba nipate nashati na nguvu za kufanya ibada. Mazoezi yako yanakuwa ni katika ibada. Sijui tuelewana. Lakini mazoezi yao yakienda mukhalafa an dhalik, kinyume na hayo, mimi sitaki kuzeeka, mimi natia mazoezi ili nipate changa changa, itakuwa umeharibu sasa. Mazoezi yako hayana makusudio mema. Asema idha akhlasta fiha niyya, kwa hivyo jambo lolote la kikawaida ada, la utatakasa nia yako, basi wewe utaingia kwenye ibada. Bali inna kalama almuslimi wa amali, asema Sheikh, bali hakika hata maneno ya Muislamu na matendo yake, wajulusihi ma ahlihi, na kuketi kwake pamoja na familia yake. Mtu anketi na mke wake na watoto, ikawa nawayahum, nia zao kwamba wao wanashirikiana kwa lengo zuri, wawe na muamala mzuri lillahi azza wa jalla, wanakuwa wako kwenye ibada, wewe na familia yako. Wa mukhatabatuhu lahum, hata kuwazungumzisha watu wako pia inaingia kwenye ibada. Wa muasharatuhum iyah, kutangamana na watu wako. Kullu dhalika ibadatu min alibadat, hizi zote zinakuwa ni nau za ibada miongoni mwa ibada. Nafikiri tumeeleza kwa pamoja, nikasema tutaeleza sampuli nne za ibada. Hizi ibada zote tulizozitaja zimegawanyikana katika sehemu ngapi? Katika sehemu nne. Tuweni pamoja jamaa. Zimeungana katika sehemu ngapi? Katika sehemu nne. Ya kwanza inaitwa ibadatu qalbiyya. Ya kwanza inaitwa ibadatu qalbiyya, ibada ya moyo. Sawa? Ibada ziko ngapi? Nne. Ya kwanza inaitwa ibadatu qalbiyya, manatuha alqalb, sehemu yake ni katika moyo.
Ya pili inaitwa ibadatun qawliya. Ibadatu qawliya, ibada ya maneno. Manatuha lisan, sehemu ya ibada hiyo ni ulimi. Shapata sehemu ya pili. Ya tatu inaitwa ibadatun amaliya, sawa sawa, ibada ya vitendo. Practical. Ta'malu bil jawarih, hii inatekelezwa na viungo vyote vya mwanadamu. Ya nne inaitwa ibadatu maliya, ibada ya mali. Tataallaqu bil mal, ibada hii inaambatanika au inashikamana na nini? Na mali. Narudia tena alafu tulete mifano hapa. Ya kwanza tumesema ibadatu qalbiyya, ibada ya moyo. Sawa? Hii ibada ya moyo kitu gani ambacho kinaingia hapa? Taqwa, ucha Mungu ni ibada ya moyo. Sisi sote ambao tuko hapa tuamini kwamba sisi sote tuko katika muttaqin. Hilo ni la kwanza. Tutatofautiana katika takwa zetu, sawa sawa, lakini uhakika wa takwa pia hakuna ajuaye isipokuwa nani? Ni Allah, kwa sababu imefichika kwenye moyo wako. Kwa hivyo takwa ni katika ibada za moyo. Ndio Abu Bakar alimsimamisha mtu vizuri aliyekuwa anaswali. Jamaa alikuwa anaswali, sasa katika kuswali kwake amejikunja, yani kuonesha ana khudhu, ana khushua na unyenyekevu. Akamsimamisha vizuri, kisha akamwambia attaqwa hahuna, takwa iko wapi? Hapa. Kwa hivyo ibada ya kwanza ya moyoni ni takwa. Ibada ya pili alkhawf, kuogopa. Ya tatu alkhushu', unyenyekevu. Ya nne alkhashya, uoga, kumwogopa Allah. Ya tano alinaba, tauba, yani kutubia. Alisti'an, hizi zote ni katika ibada ambazo ziko ndani ya moyo. Wakati unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni kweli wamwabudu Allah na peke yake ndio muomba msaada. Hiyo ni ibada za moyo ya kwanza. Ibada ya pili kaulia, ya kimaneno. Kwa mfano tilawatul Quran, kusoma Quran, hii ni ibada inaambatana na moyo, tilawatu alquran. Na katika ibada ambazo watu wengi wamezikimbia, ahiba fillah, ibada hii ni muhimu sana ya kusoma Quran. Hapa watu naona kuna wazee wetu mashallah, Allah wahifadhi, wapatie nguvu na dauri ziongezeke kuwa nyingi, watu weka jalasati za Quran. Vile vile katika ibada ya ulimi, dhikrullah, kumtaja Allah, kuleta tasbihi, tahmidi, istighfar ni ibada ya ulimi. Ndimi ziwe rataban bidhikrillah, ziwe ziko majimaji, ziko zina uchangamfu katika dhikrullah, zisiwe ratban katika kuimba, kuimba minyimbo, na tena minyimbo yenyewe haina maana, minyimbo yenyewe ina matusi mwanzo mwisho, Isiwe hivyo. Hizi ni katika ibada za ulimi. Alafu kuna ibadatu amaliya, ibada ya kutenda kazi, biljawar, ta'mal biljawari, inayofanyika kwa vitendo. Kwa mfano as-sala. Sala ni ibada ambayo lazima vitendo vyako, viungo vyako vijumuishwe pale, sawa sawa. Ikiwa wewe ni mzima utaswali biqadri istata'tik, kulingana na uwezo wako. Kama ni mgonjwa utatoka kwenye uwezo wa hali ya juu, pengine katika kuswali kwako utakuwa unaswali kwa kuketi, lakini alhasil ni kwamba viungo vyako vitakuwa vinashiriki katika ile ibada. Alafu ya mwisho ibadatu malia, ya mali, ambayo ibada ya mali ni kama kutoa sadaka, kutoa zaka, Hizi ni katika ibada ya mali. Alafu sasa kuna ibada musharika baina shay'in, kuna ibada inashirikiana vitu viwili au vitatu. Kwa mfano ibada ya haji ni ibada inashirikiana amal na mali. Kwa hivyo hii inaitwa ibadatul maliya badania. Ni ibada ambayo ndani yake lazima utumie mali na vile vile utumie mwili wako. Zaka pia ni ibadatu malia badania, sababu wewe utatoa na mali ile itatoka kwako. Wahalum majar. Kwa hivyo tutosheke na vigawanyiko hivyo vinne.
Tuendelee. Sheikh anasema ahamiyatu ma'rifatu anwa'i ibada, umuhimu wa kujua sampuli za ibada, fi tahqiqi tauhid al-uluhiyya, katika kuhakikisha tauhidul uluhiyya, yani tauhidi ya ibada. Kuna baadhi ya mambo muhimu tuyajue. Jambo la kwanza, liannaha al-anasiru allati tatahaqqaqu biha tauhidul uluhiyya, ni kipengee muhimu cha kuhakikisha ibada, tauhidi ya kiibada. Pili, lianna ba'daha qad iltabasa al-amra fihi ala kathiri min an-nas falam yafqahu ma'na at-ta'abbud. Wengi katika watu wameyachanganya mambo, wengi watu wameyachanganya mambo kwa kadri ya kwamba lam yafqahu, watu hawana fiqhi kwa kufahamu maana taabudi fiha, maana ya kuifanya ibada. Watu hawa, yani kuna baadhi ya mambo yamechanganyikana au watu wameyachanganya kiasi cha kwamba watu hawawezi kufarikisha ile ibada halisi, na ndiyo yakatokea matatizo ya watu kwenda kufanya tawafu kwenye makaburi, sababu watu hawajaifahamu ibada na kuitenganisha na vitu vingine. Yakatokezea watu kwenda kusujudu kwenye makaburi, yakatokezea watu kwenda kulala kwenye makaburi, wakalia kwenye makaburi, wakapapasa makaburi, wakawa wanayaomba yale makaburi. Kwa sababu gani? Falam yafqahu maana taabudi, understanding ya maana ya kuabudu imeondoka kwa watu, watu hawalijui lile sala la kiibada. Fatawajjahu biha ila ghairi llah, wakaichukua ibada wakampelekea mwingine asiyekuwa Allah. Wakaichukua ibada, manake tawafu ni ibada, tawafu ni ibada, sijida ni ibada, kuomba msaada ni ibada. Sasa mtu huyu alikuwa anatakiwa kuzichukua hizi ibada hizi ampeleke Allah, akaenda kwenye kaburi, akaenda akaliambia kaburi, nimekuja shekhe fulani bin fulani, mimi ni mmoja katika muridi wako, nilikuwa nina kibarua, sina kibarua, mke wangu mwaka wa tatu tangu nimuoe hajapata uzito, kwa baraka zako shekhe, kwa kheri zako, basi naomba na mimi nipate. Si maneno anasema tena ya unyonge na udhalilifu, lakini kwenye kaburi. Hii ni kukosekaniwa kufahamu maana halisi ya neno ibada. Fa asbahu bidhalika mushrikin, hili likawafanya wamekuwa ni washirikina. Hili likawafanya wamekuwa ni washirikina. Watu na vilemba vyao na majoho yao na majuba yao na makanzu yao na majalbabu yao na manikabu yao, wakafanya shirki na hawajui kwamba wako kwenye shirki, kwa sababu lam yafqahu maana ta'abbud, understanding ya ibada hakuna. Kwa hivyo haya ni mambo mawili muhimu. Al-ibadatu al-qalbiyya, ibada ya moyo, ta'tamidu ala al-qalbi wahdahu, hii inategemea moyo peke yake. Wa hiya naw'an, na hii iko sampuli mbili. Ya kwanza qaulu al-qalbi wa huwa ash-shahada, ay at-tasdiq wal-iqrar. Qaulu al-qalbi, maneno ya moyo nayo ni shahada, na maana yake ni kukubali na kulikiri lile jambo kwamba lipo. Pili, amalu alqalbi mithlu alkhawfi au alhubbi, yani manake kupatikaniwe kazi ya moyo, utendakazi wa moyo. Wakati wewe umekubali ni Muislamu, lazima kupatikaniwe kazi ya moyo. Kazi ya moyo inasimamia mambo mawili. Kwanza, uogope kila alilokataza Allah. Pili, alhubbu, uwe na upendo, kupenda kila aliloliamrisha Allah. Ahamiyatul ibadati alqalbiyya, umuhimu wa ibada ya moyo. Hiya ahamu anwa'i alibadat, hiyo ndiyo katika sampuli ya umuhimu zaidi katika ibada. Sawa ahiba, moyo katika ibada muhimu zaidi, kwanza utekeleze ibada ya moyo. Manake kama utaswali na moyo wako si moyo wa Kiislamu, nia zako si za Kiislamu, Wewe huna ikhlas an-niyya, basi ibada zako ghairu makbula, hazikubaliki. Asema lianna alqalba, kwa sababu moyo, idha salaha, moyo utakapokuwa umetengea, moyo wa mwanadamu, salaha sairul jasad, mwili wote utatengea. Sisi hatuna fikra kama za baadhi ya Ashaira. Baadhi ya Ashaira wanasema imani moyoni bwana, imani moyoni, hatuangalii nje. Ukadunga kipuli hapa na ukadunga na kipuli upande huu, vipuli viwili, lakini madamu waswali, hiyo haina neno. Ukatinga jikufu lako hapa, madamu waswali, haina neno. Ukazunguka. Na hizi ni fikra maghribia, fikra za kimagharibi huwa zinatiwa kwenye akili zetu. Umejitia katabonge lako hapa na kofia nyuma nyuma, alhasil kwamba waswali, utazunguka na kidinga kisuruale cha hapa, kikoi mkitia ndani ya kibaji kama beach boy vile wazunguka time ya swala tu, bora uende ukaswali. Hatuendi hivyo, mambo haendi hivyo kabisa. Moyo ukitengea, salaha sairul jasad, huu mwili unao utafanya nini? Utatengea. Moyo utacommand vile viungo vyako. Wa idha fasada fasada sairul jasad, na moyo ukiwa na uharibifu, ukiharibika, mwili wote utaharibika. Wa hiya al-asasu, kwa hivyo moyo ndio msingi, lima waraaha, kwa kile ambacho kiko nyuma ya moyo ambao ni viungo, min al-amali al-qawliya wal amaliya, kutokamana na matendo yanayopitika kwenye ulimi na matendo yanayotendeka kwenye vitendo. Miongoni mwa amali za moyo kama nilivyotaja hapo nyuma, tutataja hii kwa urefu zaidi, al-khawf. Hofu. Hofu maana yake ni nini? Wanachuoni wanasema al-khawf huwa mahala baina maharimillah, au huwa mahala baina al-abdi wa maharimillah. Ndiyo maana ya hofu. Hofu maana yake ni kuweka kizuizi kati yako wewe mja na Allah kutokamana na yale mambo aliyokataza. Ndiyo maana ya hofu. Yani maana yake yale yote yaliyokatazwa na sharia. Zina ukaweka uzio pale, hutaki kuruka kwenye zina. Pombe ukaweka uzio pale, hutaki kuruka kwenye pombe. Ndiyo maana ya hofu. Kwa hivyo haiwezekani mtu aseme mimi namuogopa Allah, lakini wewe waenda kwenye kuzini, waenda kwenye kuyafanya yale maasi. Itakuwa wewe bado hofu yako haijafika kwenye ile daraja ya kwamba ni kweli wewe ni khaif. Kwa hivyo hofu huwa mahala baina al-abdi wa baina maharimi Allah, ni mtu kuweka uzio kati yake yeye na yale mambo aliyokataza Allah tabaraka wa taala. Al-khawfu min al-ibadati al-muhimma, khawfu ni katika ibada muhimu. Amara Allahu bihi, Allah ameziamrisha. Wa wasafa bihi ibadahu al-muqarrabin, na Allah amewasifu waja wake wale walio karibu, min ar-rusuli, na mitume, wal malaika, na malaika, wal mu'minin, na waumini. Khauf ni katika ibada kubwa, na Allah amewasifu waja wake wale ambao wako karibu na mitume na malaika na wema katika waumini, aliposema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale ambao kwamba wako kwenye kumwogopa Mola wao, wao ndio watu wapole, mushfiqun, wana shafaka. Allah akasema tena kwenye aya nyingine kuwasifu wale ambao wanamwogopa Allah tabaraka wa taala akisema, yakhafuna rabbahum, kuna viumbe, kuna waja wanamwogopa Mola wao, haki ya kumwogopa. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wayaf'aluna ma yu'marun, wanamwogopa Mola wao azza wa jalla, wayaf'aluna ma yu'marun, na wanafanya kila waliloamrishwa na Allah. Yeyote mwenye hofu anafanya kila aliloamrishwa na Allah. Allah ameniamrisha nini? Ni swali, na swali. Allah ameniamrisha nini? Niwe na silatur rahim, niunganishe familia, naunganisha. Allah ameniamrisha niseme ukweli, nasema ukweli.
Allah amenikataza kadha kadha, ukajitahidi. Hiyo ndio maana halisi ya hofu. Allah akasema tena kwenye aya yake, atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin, mnaogopa wao, kwani mnaogopa wao? Ama je, mnaogopa wao? Fallahu, basi Allah ahaqqu an takhshawhu, ana haki zaidi kwamba nyinyi mumwogope yeye, in kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini. Kuna in ambayo ni shartia, maana yake muumini wa kweli anamwogopa Allah, yule asiyekuwa muumini wa kweli hamwogopi Allah. Akasema tena Allah katika aya yake nyingine, asema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na wanao wale ambao wanaogopa masimamo ya Mola wake siku ya Kiyama wana pepo mbili. Yani wale watu ambao wanaogopa siku ya Kiyama watasimamishwa mbele ya Mola wao na kuna masaili wataulizwa, basi wao watu hao wanapata daraja ya kupewa janna na Allah tabaraka wa taala. Hii ni maelezo ya hofu. Kisha shekhe akatuambia kwamba aksamul khawfi arba, hii hofu imegawanyikana mara nne. Kuogopa kumegawanyikana mara nne, na tuwe makini katika hili. Ya kwanza, hofu shirkiyu. Kuna hofu, uoga wa kishirikina ambao sisi wote Waislamu hatutakiwi kuingia kwenye uoga wa namna hii. Wa huwa al-i'tiqad, nako ni kuamini anna ahadan min al-makhluqat, kwamba mmoja katika viumbe, yoyote katika viumbe, yadhuru, naam, wa yusib, ana uwezo wa kudhuru na kupatanisha, yani akakufanya ukapata jambo bimashiatihi, kwa kutaka kwake, wa kudratihi, na uwezo wake. Wazi? Tuko pamoja jamaa? Naam, tuko pamoja. Ya kwanza, hofu shirki, yani wewe kwenye itikadi yako, kwenye moyo wako wamuogopa kiumbe mwenzako kiasi cha kwamba waamini ya kwamba huyu aweza kunidhuru au aweza kuniambia jambo lolote mimi likanipata kwa kutaka kwake na uwezo wake. Kama vile watu walikuwa wakiwaogopa masharifu, akikwambia wewe wanisumbua, wajua mimi ni sharifu, mtu aweza shikwa na tumbo la kuharisha siku hiyo. Au mara nyingine ikawa kuna mtu ana mambo ya kishirikina, pale pale mtaani, basi katika kuzungumza mkapishana maneno, akakwambia bana, wewe kumbe umechezea watu wengi lakini hunijui mimi eh? Tuangalie kama ile jua likizama utakuwa uko hai. Akikwambia hivyo shekhe, ukatafuta mahali pa kutafuta waganga na ukawa hushindi na raha. Ukiwa na hofu ya namna hiyo ukamwogopa mtu huyo, utakuwa umeingia kwenye hofu shirki. Yaani umemwogopa kiumbe mwenzako. Hatusemi kwamba hakuna viumbe hao, kuna watu wana mahasadi na uchawi shekhe, hataki kuangalia hivi aweza kukudhuru. Lakini misimamo yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, kulingana tulivyofundishwa na Qur'an na Sunna, hutakiwi wewe kuwa na hofu ya kumwogopa huyo kama vile unavyomwogopa Allah. Tofahamiana? Hiyo ni hofu ambayo ni shirki. Kuna watu walikuwa wakiambiwa bana, msipokwenda ziara nyinyi safari hii, wallahi nyinyi mtapata madhara kwa karama za sharifu fulani na shekhe fulani na kaburi fulani. Na watu shekhe wakaenda ziara kule, tena wakatoa na wanyama wakachinjwa na nini na nini, kwa sababu wanaogopa isije wakapatwa matatizo na mashekhe wale au masharifu wale. Hizi zinaingia kwenye hofu shirki ambayo Muislamu hatakiwi kuwa na hofu ya namna hiyo. Hufai kumwogopa kiumbe mwenzako kwamba yeye ana uwezo wa kukudhuru ima kiushirikina au kivipi, lakini Muislamu anatakiwa kuchukua hadhari. Pili, kuna hofu inaitwa hofu muharram, hofu ya haramu iliyoharamishwa. Hata hii shirki pia ni haramu, lakini shekhe ataka kutubainishia, manake hii utakuwa umeifanya kama ibada. Wa huwa alladhi yahmilu al-insan, ni ile ambayo mwanadamu anaizingatia ala fi'li al-muharramat, juu ya kutenda mambo ya haramu, Wataraka taati khawfan, kisha akaacha taati, mambo ya kumtii Allah kwa kuogopa, min makhluqin, kutokamana na kiumbe, bila ikrahin wala iktirah, bila ya kudhuriwa wala kulazimishwa, bila ya kudhuriwa wala kulazimishwa. Narudia tena, khawfu muharram, kuogopa kuliko kwa haramu. Walladhi yahmilu al-insana ala fi'li al-muharramat, ni kule ambapo kwamba mwanadamu anatenda mambo ya haramu, jambo la haramu, imma ni zina ama ni kunywa pombe, sawa sawa. Wataraka taat, kisha mtu huyo akaacha mambo ya taa kama vile sala na mengineyo, khawfan min makhluqin, kwa kuogopea kiumbe fulani, bila ikrah, wewe hujalazimishwa wala iktirar wala hakuna madhara yote. Kwa maana ya kwamba lau mtu atakalifishwa, atalazimishwa kulifanya jambo la haramu, jambo la makosa, si mambo yote, lakini katika baadhi ya mambo Uislamu unakuruhusu kulifanya hilo ikiwa ni ikrahi. Kama utauawa bila kulifanya hilo jambo na la haramu, utaruhusiwa kulifanya, lakini baadaye ufanye tauba. Lakini sio kwa mambo yote. Jambo la zinaa hufai kulifanya. Mfano ushikiwa bunduki, alafu mbele kuna msichana, waambiwa zini naye, usipozini naye sisi twakuua. Tafanyaje? Tazini naye, sio? Sheria haikuruhusu hivi. Usiseme hapo ni ikrahi, sheria haikuruhusu hivi. Sheria inataka wewe ufe, lakini usiingie kwenye zinaa, kwa sababu zinaa ni katika mahusiano kati ya mtu na mtu mwingine. Sijui tuelewana. Lakini jamaa amekushikia bunduki mchana wa Ramadhani, shekhe, kula, usipokula takuua. Piga wewe, piga maji yako kama ni ugali. Sijui tuelewana. Baadaye utubie kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini umeshikiwa bunduki uzini, usema wajua bana, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wa wale ambao nyoyo zao zimetulia na imani wamelazimishwa na makosa. Hapo huruhusiwi. Umeshikiwa bunduki unalazimishwa umsujudie kiumbe, kuwa tayari ufe, lakini usimsujudie kiumbe. Umeshikiwa bunduki unaambiwa muue Muislamu mwenzako. Uislamu haukupatii nafasi ya wewe kumuua Muislamu mwenzako, wewe ubakie. Bora mufe nyote, kama ni kuuawa muuawe nyote, lakini usimuue Muislamu mwenzako ili wewe ubakie. Hayo madhambi kama hayo hayaruhusiwi. Lakini shekhe, uko kwenye swala, jamaa anakuambia vunja swala, wewe vunja shekhe, ili wewe usife. Si tuelewana? Uislamu wetu umetupatia kawaidi nzuri. Au tuko hapa msikitini, wameingia askari, hawataki kuvua viatu, tuambia jamaa vueni viatu, haya mazuilia. Msitulazimishe sisi, ama tutawadhuru. Tutafanyaje sisi? Tutapigana nao? Lazima tuangalie maslahi. Msiseme ni uoga, masalih, kuna masalih ilhamma. Ikiwa wao wataingia na viatu vyao wakanyage zulia na wachafue, na tutaona sehemu walizozikanyaga, watatoka, tutasafisha, itakuwa ni kheri bila Muislamu yote kupata madhara. Basi tutawaacha waingie wachunguze kile wanachotaka waende zao. Tufahamiana? Ili damu ya Muislamu isimwagike. Wala sio ushujaa kuwashika pale, hakuna kuingia mpaka mmoja Muislamu afituliwe risasi ati ndio Uislamu. Tukulinda damu ya Muislamu, wacha kwa kupigwa risasi, kwa kukatika, ni jambo la aula zaidi kuliko mtu kuingia na viatu vyake kwenye msikiti. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minna, si katika sisi yule ambaye ataingia sokoni ama msikitini na silaha, kisha ile silaha haikufungwa mbele yake, imchanje Muislamu. Wadhi ahiba? Naam. Kwa hivyo hii ni hofu nambari 2. Nambari 3, kuna hofu inaitwa al-khawfu min wa'idillahi, hofu ambayo inatoka ni onyo kutoka kwa Allah. Wa huwa alladhi yahmilu al-insan ala Fi'li ta'at, nayo ni ile anayoibeba mwanadamu katika kutenda mambo ya taa, wa taraka almuharramat, kisha akaacha mambo ya haramu. Wa huwa kisman, hii iko mara mbili. Alkismu alawwal, ya kwanza mahmud, kuna ile inayosifika, yani iko vizuri tu. Alafu na ya pili inaitwa madhmum, yani inaolaumika katika sheria. Inayosifika huwa alladhi yahmilu al-insana ala fi'li ta'at wa taraka almuharramat, ni kwamba Muislamu ameamua yeye mwenyewe kuacha madhambi na akaamua kumtii Allah. Ya pili inayolaumika wa huwa yahmilu ala alqunut, ni pale Muislamu anapokuwa amekata matumaini, amekuwa na hofu ya kukata matumaini, Waliyasi min rahmatillah ta'ala, akawa hana matumaini kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye maisha yake, anaona uoga wa namna hii ni uoga ambao unaitwa madhumum. Sheria unaulaumu uoga kama huu, hutakiwi Muislamu kuwa nao. Hofu ya mwisho kabisa inaitwa hofu tabi'i, hofu ya kitabia, uoga wa kitabia. Wa huwa kisman, nao uko sampuli mbili. Uoga wa kitabia ni kama mwanadamu kuogopa silaha. Ukishikiwa silaha kuna kitu fulani kitakutokea kwenye maumbile yako ya kibinadamu. Silaha hii ile ikitoka kwenye bunduki ile yatoka na maisha ya mtu, ha? Au kuogopa mnyama kama vile nyoka, Ile ni hofu tabi'i. Kuogopa barabara ambayo ina majambazi. Hii njia hii bana, ukiitumia pale kuna quta'u tariq, watu wanaweza kwa kupiga vipanga pale, bora utumie njia ile, inaitwa hofu tabi'i. Hii shekhe anasema pia iko sampuli mbili. Kuna ya kwanza inaitwa mahmud, yani inayosifika na sheria, na ya pili inaitwa madhmum, ile ambayo inalaumika na sheria. Mahmud wa huwa ma humila ala alhadhar, ni ile hofu ambayo Muislamu atakuwa nayo, lakini anajibebesha uhadhari, kujihadhari kwenye jambo, min su'in, kutokamana na baya fulani, au inda huduthi khatar, au wakati wa kutokezea hatari. Hii inasifika na Uislamu, na Uislamu unataka hivyo. Umeambiwa barabara hii bana kuna majambazi, uko peke yako, au la zaidi uende na huko, ama au la zaidi uende na njia nyingine, au la ni uende na njia nyingine, kuchukua hadhari. Alafu kama watu wanaweza kuketi wakatafuta njia ya kwamba wale quta'u tariq, wale watu wa vipanga, tutafute njia ya kupambana nao. Sasa hapo ni swala lingine ambao ni shajaa, ushujaa katika Uislamu. Lakini si ushujaa kwamba pale kuna watu 20, wewe huna hata jiwe, na njia nyingine iko ya kwenda kukufikisha kwako, lakini ukajipitisha kifua mbele ukasema napita na huko huko, kwani nini? Ukienda ukipata madhara, sheria ya Uislamu inakulaumu kwa kuwa wewe umejiingiza mwenyewe katika maangamivu. Tufahamiana? Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakienda jihad, wakienda vita, kwa kuwa watu walikuwa wanapenda janna, wanapenda pepo. Ilifikia wakati kawa mtu akikata mtu akipambana anajiachia, akatwe ende wapi? Ende peponi. Na hiyo ndio fikra ilikuja na Khawarij pia. Jamaa walikuwa wanajifunga bomu, alafu anaingia kwenye watu wengi anajirepua, na anaamini ya kwamba yeye yuko kwenye kheri, yaani anajirepua anakufa shahidi. Hakuna ushahidi wa namna hiyo, hakuna kwenye Uislamu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kabisa, lazima uchukue hadhari, hata kama ukwenda jihad, pambana na makufaa kwa namna unayoweza, lakini usijiweke parawanja ili uwawe. Uislamu hauendi namna hiyo. Kwa hivyo hii ya kwanza tumesema ni mahmud, lazima uchukue hadhari mahali ambapo pana hatari, mahali kuna wanyama, Pengine ni katika ziwa, kuna mamba na wewe watakiwa ukachote maji pale, nenda, lakini uchukue hadhari. Ukiambiwa upande ule bana usitembee kule, kuna matope, ukiteleza unakuwa riski ya wenzako, nenda kule ambapo kuko salama. Ya pili anasema madhumumun, ni ile ambayo inalaumika, uoga ambao unalaumika ni wa kitabia, lakini unalaumika. Wa huwa makana bila sababu, ni ule uoga ambao mtu anakuwa nao bila sababu, ni ule uoga ambao mtu anakuwa nao bila sababu. Wa huwa aljubn, uoga huu huitwa udhaifu, eh? Yani mtu ni muoga, hakuna sababu zozote, hata kasikia titi titi hapo yatoka mbio yakimbia, wala hajui anachokikimbia nini. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Au pengine kumetokea kitu, mathalan kumetokea jambo hapo barabarani na jambo lataka kuwadhuru Waislamu, Waislamu wakaambiwa jamanini, hebu kusanyikeni hapo msikitini, kila mmoja aje na gongo lake. Wewe kaambia wenzangu, nendeni jamaa, mimi niko nyuma. Ulipobakia nyuma uoga wa namna hii hautakiwi, uoga wa namna hii hautakiwi. Kwa hivyo hizi ni sampuli za khaufu ambazo kwamba kwenye somo letu la tauhidi tumefundishwa na Muislamu ni muhimu azijue. Khaufu shirki, usiwe na uoga ambao utakupelekea wewe uingie kwenye shirki. Vile vile usiwe na uoga ambao umeharamishwa. Vile vile usiwe na uoga ambao utakupelekea wewe utakuwa unaacha taat kwa sababu ya watu, au unaacha muharramat kwa sababu ya watu. Na vile vile hii alkhawfu tabi'i pia ieleweke kwamba uoga wa kitabia kuna ule ambao hafai kuwa nao Muislamu, ambao tumeutaja hapa mwisho. Nafikiri tusimamie hapa, tumebakisha dakika 4 ama 3 sijui, ili tupeane fursa ya kuulizana maswali, alafu katika jalsa inayofuatia insha Allah taala tutakuja kuanza kueleza ibada nyingine ya moyo ambayo ni arraja, kutaraji, matarajio. Na vile vile hii pia imetajwa na umuhimu wake na vigawanyiko vyake, alafu tutaingia kwenye ibada nyingine ya tawakkul biidhnihi taala. Insha Allah taala tunafungua mlango wa maswali, ikiwa ni ndani ya mada au ni nje ya mada. Tunaloweza tutajibu, tusiloweza tutaliweka kiporo biidhnihi taala. Naam.
Sio katika ile umezungumzia kulinda mtu mfano katika sehemu ambapo hakuna amani, kumekuwa uvamizi.
Naam.
Sasa na pengine kuna kama vile wanawake wanadhulumiwa nini, kwa kisheria kama hicho kwamba utakufa uache tu uendelee ama ung'ang'ane ukienda kwa mbio.
Naam.
Labda
Naam, shukran, barakallah. Naomba nirudie swali mimi ndio nijue kwamba nimelipata hivyo ama nimesikia kivyangu. Unasema mahali kuna wanawake wanadhulumiwa, sio, ambao ni wanawake wa Kiislamu, na sisi tunao uwezo wa kuwadefend wale wanawake, sawa sawa. Tunataka tujue kwanza ni hofu gani, sio?
kwa uvamizi, tumevamiwa.
Tumevamiwa. Sasa hapo tunatakiwa sisi tusimame bila kurudi nyuma. Tumetaja kitu hapa kinaitwa makasidu sharia. Makasidu sharia manake Muislamu lazima ahifadhi hadhi ya Muislamu. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tusirudi nyuma, twende tukahakikishe kwamba tumewahifadhi wale wanawake, ambayo hiyo itakuwa inaingia kwenye kategori ya jihad. Inaingia kwenye kategori ya jihad. Na lau kama Waislamu wamejumuishwa ili waende wakawatetea wanawake wale ambao wananyanyaswa na kudhulumiwa, atakayekimbia hatoingia hapa, Kwenye hofu shirki ama hofu muharram ama tabii, yule ataitwa farra yaumu zafaf, huyo alikimbia siku ya jihadi, siku ya kwenda kuwatetea Waislamu. Kwa hivyo Uislamu hautakubali utuone sisi twaona wenzetu wanadhulumika na tumeketi, kama ni kula twala vizuri, twalala vizuri, na tunao ule uwezo wa kwenda pale, tunatakiwa tuende tukawasaidia. Wallahu a'lam. Tuna swali lingine? Naam Sheikh, songea karibu kidogo. Nataka tumwambie Sheikh Abdallah afanye fikra tupate mic wireless tafadhali, watu waulize maswali kwa raha.
Bali ugonjwa wa sukari.
Naam,
Watu wengi ambao wana ugonjwa wa sukari.
naam,
Kwa mwenyewe daktari kwenda kutibu akamweleza na ugonjwa wa sukari. Sasa kuja kurudi nyumbani mimi ameambiwa ugonjwa wa sukari mpaka utumie miraa ndio itakuwa.
songea mbele kidogo.
Uangalia tena.
Naam,
Nikwambia ugonjwa wa sukari, kuna watu wengine wana ugonjwa wa sukari. Sasa mfano apata ugonjwa wa sukari, ameenda hospitali kwenda kutibiwa.
ndio,
Ameangaliwa, ameambiwa na ugonjwa wa sukari.
ndio.
Sasa unatoka kule hospitali unakuja nyumbani. Apata mtu akwambia, ah, ugonjwa wa sukari mpaka utumie miraa ndio utaponesha ama utakuwa sawa.
Allahu musta'an.
Vipi hapo?
Sheikh anasema mtu ni mgonjwa lakini ameenda hospitali, katika kutibiwa kwake akaambiwa, bana, wewe unatakiwa urudi nyumbani, tiba yako unapige gati, sukari itashuka.
Kwa ile
Haifai,
wengine
haifai Sheikh. Hata wako baadhi,
baadhi ya watu
Allahu musta'an, hata wako baadhi ya wazazi watoto wadogo hawa wakiwa wanakohoa sana, siku za nyuma, sijui siku hizi, siku za nyuma watoto walikuwa wakipewa chang'aa. Mtoto akiwa anakukohoa ile sana, chang'aa ile, chang'aa ile, wanaenda kwa wale wauzaji, kuna kile kiglasi kidogo wanakiita kisumari, ilikuwa wanauza shilingi 10. Sasa mtu ananunua kile, basi anapewa mtoto dozi. Sasa nafikiri ilikuwa inachoma kifua, na ni kweli baada ya siku mbili tatu mtoto, lakini haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haifai kujitibu na kitu cha haramu. Na ndio maana alipofika Madina aliwapata watu walikuwa wanaua vyura. Hivi vyura huwa vina dawa. Watu wa Madina walikuwa wakiua vyura, wakitoa dawa pale wakijitibu. Akawakataza, kisha akawaambia haifai mtu kujitibu na kitu cha haramu. Ati kuna wengine wakiumwa na masikio avuta bangi ndio apata afueni. Wengine wakiwa na pumu akishapiga vifilta vya bangi kidogo asema pumu wallahi imekwisha. Haifai kutumia kitu cha haramu katika kujitibu. Wallahu a'lam.
Dawa zote
Ha?
za masikio
Ile alcohol na ambayo iko kwenye dawa sio alcohol hii. Nafikiri hata Mahfudh Imamu wa Khairat walienda kufanya research na Dr. Islam kipindi fulani, wakaja kuwabainishia watu hata ile inayotiwa kwenye perfume ile ili ipate, sio alcohol ile inayokusudiwa ya pombe. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.
Unatazama Annisaa TV.